Kando na hayo, idara ya polisi imeanza mchakato wa kupata maoni ya umma na ya maafisa wa polisi kuwapa nafasi ya kuchagua sare mpya ya maafisa wa polisi. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuahidi kuwa atazibadilisha sare za polisi zinazotumiwa kwa sasa. Shughuli hiyo ikianza rasmi katika jiji la Nairobi kabla ya wanaokusanya maoni hayo kuzuru maeneo mengine nchini. Wakenya wakipewa nafasi ya kuchagua mojawapo ya sare za polisi kutoka kwa nne nne ya sare za polisi.
We are now doing public participation for both our uniformed officers and any other members of the public. We have presented made-up uniforms to the officers, and they have voted through acclamation of what they want, and that is what we are going to follow. We are going to visit all the regions in the country. Those were the former provinces, and we are going to hear the views. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority, who is the IG. And we also arranging with the regional commanders, that is those who are the head of security regions, to invite as many as members of public as possible, because we also want to hear their views.
Haya, sasa tuzamie hili ambapo Rais William Ruto aliandaa kikao.